Karibu sana leo na kuleta tena katika historia. Unajua, Wamisri wa kale waliamini kuwa ukifanya kosa la uhalifu si wewe tu ambaye utaadhibiwa, familia yako nzima ingeathirika pamoja na wewe. Hata kulikuwa na watu waliouawa kwa makosa ya wazazi wao walioyafanya. He, unajua nini? Patamu sana. Karibu sana katika historia mbalimbali ambazo kila siku nakuletea. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali tufuatilie kupitia YouTube chaneli yetu inayofahamika kama Bongo Star Media. Na leo tutaangalia adhabu za Misri ya kale, adhabu zilivyokuwa za kinyama na kikatili. Misri ya kale ilikuwa ni moja kati ya ustaarabu mkubwa zaidi duniani. Ilikuwa ni sehemu ambayo watu wengi duniani walitamani kwenda kufahamu utaratibu na ustaarabu wao. Watu wa Misri ya zamani walitoa uvumbuzi na maarifa mengi yaliyokuja kusaidia vizazi vilivyofuata. Lakini pamoja na mafanikio yao, walikuwa na makosa makubwa pia, na ukatili huko ndipo ulikuwepo. Ustaarabu wa Misri uliendelea kukua siku hadi siku kwa zaidi ya miaka 3000. Hivyo kuna hadithi nyingi sana za wakati huo, lakini maisha ya Misri wa kale hayakuwa maisha rahisi. Ilitosha tu mtu kukushtaki kwa kosa dogo, alafu kesho yake maisha yakabadilika mara moja. Sasa leo tutaangalia baadhi ya adhabu zilizokuwa zikitolewa na pia namna ambavyo walitekeleza haki. Baadhi ya mbinu zao zilikuwa ni za kikatili mno. Ingekuwa ni leo hii, mbona ingekuwa ni pamoto sana. Hadithi ya kwanza inatoka kwa Thibi ama Thebes, mwanaume mmoja aliyeuliwa kwa kosa la baba yake mzazi. Leo hii haiwezi kuaminiwa kwamba mtu anaadhibiwa kwa kosa la baba yake au mama yake mzazi, lakini huko Thibi ilikuwa ni kawaida sana kwake. Baba yake aliposhtakiwa, kijana wake hakuadhibiwa mara moja kwa kuwa alikuwa ni kijana mdogo sana, lakini alipopevuka tu bila kufanya kosa lolote, alikuja kuadhibiwa. Alitolewa kafara kwa mungu wa uzazi na malezi, na hii ilionyesha kuwa ni njia pekee ya kuepuka adhabu. Kama ungekuwa ni mtu mzima, babako akifanya kosa, basi ungeadhibiwa pia. Kwa hiyo huko Misri ya kale, ili uepuke adhabu ilikuwa ni lazima uwe mtoto mdogo. Kwa hiyo huko kuwa mtoto mdogo ilikuwa ni bahati, ilikuwa ni kama tunu ambayo kila mtu alitamani airudie. Hadithi nyingine inamuhusu mwanaume aliyeitwa Jonaka. Jonaka alipewa adhabu ya kunywa pombe hadi afe. Wakati huo pombe ya Misri ilitengenezwa kwa nafaka na ilikuwa ina kiwango kikubwa sana cha alkohol, yaani ilikuwa na kiwango kikubwa sana cha kilevi. Karibu 20% watu walikuwa wanakunywa sana pombe. Hata mafundi waliokuwa wanajenga mapiramidi ya Misri walikunywa mapipa ya bia kila siku. Lakini Jonaka alikunywa pombe kupita kiasi kama adhabu na akafariki. Wakati mwingine Misri ya kale ilikuwa ni bora zaidi kuwa farao kuliko kuwa mtu wa kawaida. Mafarao waliishi maisha ya kifahari sana, na walipokufa waliheshimika kama miungu. Miili yao ilizikwa na mamia ya watu. Walizikwa na mali nyingi sana. Walizikwa na chakula, vito, nguo na hata watumishi waliokuwa wanawahudumia walizikwa nao. Yaani walizikwa ili waende kuwahudumia baada ya kifo. Ilikuwa ni patamu eh? Mfano maarufu ni farao aliyekuwa anafahamika kama Tutankhamun. Huyu wengi tunamfahamu kama KingTut. Huyu alianza kutawala akiwa na miaka 9 tu. Kaburi lake lilipatikana karibu lote likiwa salama, na leo mwili wake uko kwenye makumbusho ya huko Cairo. Lakini pia kulikuwa na wizi wa makaburi. Watu walijua makaburi ya kifarao yalijaa mali na vitu vya thamani, hivyo walienda kuchimba na kuiba. Mtu mmoja aliyeitwa Hedi alipatikana akiiba. Alihukumiwa kikatili sana. Macho yake yalitolewa, ulimi wake ukakatwa na mwili wake ukararuliwa kama mbwa mwitu. Hadithi nyingine na muhusu mtumishi aliyekuwa anaitwa Anki Mohor. Huyu alifanya kosa kubwa sana la kukojoa sehemu takatifu ama sehemu ya nyumba ya bosi wake. Aliuawa, mwili wake ukakatwa na akatupiliwa mbali.
Mke wake hakuuawa, lakini alilazimishwa kuolewa na muuaji wa mume wake. Hii leo tungeita ndoa za kulazimishana bana. Lakini pia kuna hadithi ya ndugu wawili. Kulikuwa kuna ndugu mmoja anaitwa Pedosiras na mwingine alikuwa anaitwa Jethi. Wote walishutumiwa kufanya kosa, lakini adhabu ilimkuta Jethi peke yake, kwa kuwa ndugu yake alikuwa kuhani na alipewa heshima zaidi katika maeneo makubwa ya Misri ya kale. Jethi alifungwa kwenye nguzo, alikula viboko sana tena sana, kisha akatupwa kwenye shimo lililojaa nyoka wenye sumu kali. Fikiria, mtu anafungwa kwenye shimo la nyoka. Hofu pekee ndio ambayo ingeweza kumuua kabla hata nyoka hajamng'ata. Huu ndio mwisho wa simulizi yetu ya baadhi ya adhabu kali ambazo zilikuwa zinatolewa huko Misri ya kale. Mimi naitwa Jimmy Godfrey na kushukuru sana kwa kutizama video hii. Wewe unadhani adhabu gani ilikuwa ni hatari zaidi kwa Misri ya kale, ama adhabu zote walikuwa wanastahili kuzipata? Siku njema iwe nawe. Je, unahitaji nikuletee simulizi gani? Basi niambie hapo chini katika box la comment, nami nitakuletea. Siku njema iwe nawe. Bye bye.